Habari, nataka nikupe tafsiri ya ndoto moja ambayo kuna mtoto wa Mungu mmoja ametuma meseji. Nasema, jana nililala kichwa kilipotulia. Huyu juu kule alitoa ushuhuda wa maombi ya usiku nadhani yale ya maumivu. Kwenye channel hapa kuna watu wameyapata nadhani. Anasema aliponywa, tunampa Mungu utukufu kwa uponyaji huo. Anasema jana nililala kichwa kilipotulia, nikamuota bibi yangu amefariki, ninalia kwa uchungu, nasema bibi umekufa, nani atanisaidia, nani atanifariji nikiwa na magumu, wewe ndo ulikuwa faraja yangu. Nilipomsogelea akiwa kwenye jeneza akaniambia, akaniangalia, akatabasamu, akacheka. Baadaye nikashtuka saa 9 usiku, nikaomba kidogo, nikalala, lakini bibi alishafariki toka 2013 na siku ya msiba ndo nilikuwa nalia hivyo, nashindwa kuelewa maana yake. Okay, ukiota mtu aliyekufa amekufa tena, hiyo ni alama ya mizimu. Nimewahi kuelezea kwenye Biblia Times huko kwenye channel nyingine ya Biblia Times. Nimewahi kufundisha nikasema aliyekufa ukiota amekufa tena, hiyo ni alama ya mizimu inayofuatilia kwenye ukoo au kwenye familia. Na because umemuota bibi yako, maana yake kwenye ukoo kuna uwezekano. So kama umewahi kumuota, kama umemuota bibi yako amekufa tena na alishakufa, kuna uwezekano umewahi kumuota mtu aliyekufa anaongea na wewe. Kuwa makini na nini anaongea. Yes. Ndio siri huwa ziko hapo. Lazima uwe makini. Kuna watu walipewa maelekezo ya kwenda kesho nenda kachukue mti fulani mzizi, chemsha unywe utapona. Kweli wakaenda kuchemsha wakanywa wakapona. Walivyopona hivyo wakawa tayari wameiruhusu ile miungu, I mean ile mizimu kufanya nao kazi. Hawa ni waganga hata kama wako mjini. Wewe tayari ulikubali uganga hapo. Tumeelewana. Kwa hiyo mizimu ina kazi hiyo. Mizimu mara nyingi ina kazi ya kujionyesha ni mizuri, ikuchange, ikutoe kwenye mstari. Ukishatoka kwenye mstari inakukandamiza, inakumaliza. Okay. So hii ni alama ya kwamba unafuatiliwa na mizimu. Mizimu inakufuatilia. So inabidi tu ukae karibu na Mungu sana, kwa sababu mizimu inahitaji ibada. Maana yake usipokuwa mtu wa ibada kwa Mungu, umekuwa ibada kwa shetani. So kama hautaki mizimu ikusumbue, lazima uwe serious na ibada kwa Mungu. Maana yake ibada inahusisha sadaka, ibada inahusisha maabudu, ibada inahusisha mambo yote utii, ibada yote inahusisha neno la Mungu. Hivyo vitu lazima uvishikilie. Umeelewa? Alafu kuna ku exercise your spirit, hapo lazima uwe mtu wa kufunga. Hivyo ni vitu ambavyo huvikwepi. Yaani ukianza kujihurumia, mizimu hapa lazima izame deeper and deeper. So unahitaji kujifunza sana sana sana. Endelea kujifunza hapo. Sikiliza kila audio ndugu yangu, usidharau.